Upungufu wa watumishi wa afya, kumradhi, habari hiyo ilikuwa bado. Naam, utafiti uliofanywa na asasi zisizo za kiserikali kuhusu kodi katika sekta ya madini umebaini usiri wa mikataba iliyowekwa baina ya nchi na wawekezaji hao kuwa imekuwa ikichangia taifa kupoteza mapato yatokanayo na rasilimali hiyo.
Akiwasilisha taarifa fupi juu ya utafiti huo ulioendeshwa nchini kuwakilisha nchi za Afrika Mashariki mbele ya kamati ya Bunge ya Nishati na Madini, msemaji wa muungano wa asasi hizo Bwana William Madiwa ameyataja matokeo ya utafiti huo.
Kwamba Tanzania kama nchi imepoteza nafasi kubwa sana na muhimu katika kujadili masuala ya fedha, hasa katika makubaliano ya maendeleo ya madini, kutokana na maudhui ya makubaliano haya kuwa yenye usiri mwingi na vizuizi vya kisheria vilivyotawala katika makubaliano hayo.
Aidha, utafiti huo ukatoa mapendekezo kadhaa yanayotakiwa kufanywa na wasimamizi wa sekta ya madini, ikiwa ni pamoja na kupitia upya mikataba ya madini.
Hili ni kufanya mapitio ya mikataba, makubaliano yanayofanywa au kusainiwa na nchi kutoka nchi kama nchi kwenda nchi nyingine, ama makubaliano yanayofanya nchi na makampuni makubwa yanayofanya kazi hapa nchini. Mfano tulitoa ni BITs ambayo ni bilateral investment treaties. Hii ni mikataba ya kibiashara na kiuwekezaji.
Kwa upande wao, wajumbe wa kamati hiyo ya Bunge ya Nishati na Madini wameunga mkono mapendekezo yanayotolewa na utafiti huo ili hatua zichukuliwe haraka na taifa liweze kunufaika na madini yanayovunwa.
Mwaka wa fedha uliopita ilikuwa reported kwamba katika mikoa maskini Tanzania Geita ilikuwa ya tatu. You'll be surprised, Geita ambayo ina kubwa, alafu katika mikoa maskini na yenyewe imo. Yeah. Kuna indicators nyingi wanazozitumia kumeasure umaskini, lakini tulitarajia at least hiyo iwe na unafuu zaidi.
Tulibahatika tu kuona tulivyoenda kwenye mgodi wa unaomilikiwa na Watanzania, ndio tukajaribu kwenda kuona, lakini hawa wamilikaji hawa wawekezaji kutoka nje huwezi ukaona, wewe utaona kwenye picha tu zile bars. Sasa hii ni hatari.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.